2 mwezi wa 6 2022. Hujambo popote pale ulipo, karibu tuyajue kuhusu operesheni za kijeshi ambazo zimetajwa kuongezewa muda. Majeshi ya Kongo na Uganda yameamua kuongeza muda wa ziada operesheni za pamoja baina ya UPDF na FARDC katika mikoa ya Kivu Kaskazini pamoja na ule mji wa Ituri. Uamuzi huo ulichukuliwa katika kikao kilichowaleta pamoja makamanda wa vikosi vya majeshi hayo kilichofanyika jana mjini Fort Portal nchini Uganda. Hatua ya kuongeza muda wa ziada kwa operesheni hizo za kijeshi za pamoja inatokea wakati wapiganaji wa kundi la kigaidi kutoka nchini Uganda wa ADF wanazidisha mashambulizi yao katika maeneo mbalimbali ya wilaya za Beni, Irumu na Mambasa. Jana Jumatano, ADF waliwaua watu 8 katika vijiji vya Beu, Manyama na Kabalwa pamoja na kupora nyumba za wakazi kikiwemo kituo cha afya. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao hicho, mratibu wa operesheni Shujaa Meja Jenerali Bombele Kamel alisema awamu ya tatu ya operesheni za pamoja za kijeshi kati ya jeshi la Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF inawapa fursa ya kuwatokomeza wapiganaji wa kundi la kigaidi la ADF ambalo kwa sasa wanashambulia vijiji na wakazi wa makundi madogo madogo. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Senegali Macky Sall anaelekea Urusi ambako amepangiwa kesho Ijumaa kukutana na Rais Vladimir Putin. Ziara hiyo inalenga kutafuta namna ya kumshawishi Rais Putin kufungua njia ya kusafirisha nafaka na mbolea. Vita vya Ukraine vimesababisha hali ya kuzuiwa usafirishwaji wa bidhaa hizo na bara la Afrika hususan limeathirika kutokana na hali hiyo. Ukraine na Urusi zote mbili ni wasafirishaji wakubwa wa ngano na nafaka nyingine barani Afrika, wakati Urusi ikiwa mzalishaji mkubwa wa mbolea. Kwa mujibu wa ofisi ya rais wa Senegal ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall, kesho Ijumaa, kwa hivyo atakutana na Rais Vladimir Putin mjini Sochi kujaribu kumshawishi rais huyo wa Urusi kupunguza mgogoro nchini Ukraine, lakini pia kutoa nafasi ya kuachiwa usafirishaji shehena na nafaka na mbolea. Ziara hiyo imeandaliwa baada ya Rais Putin kumwalika rais huyo wa Senegali ambaye anakwenda Sochi pamoja na rais wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat. Aidha, umoja huo wa Afrika pia utahutubiwa kupitia kanda ya video na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ingawa bado tarehe haijatangazwa. Vita vya Ukraine vimesababisha kupanda kwa gharama ya mafuta, nafaka na mbolea duniani na bara la Afrika limeathirika zaidi. Mwezi uliopita, Umoja wa Mataifa ulisema bara hilo linakabiliwa na mgogoro ambao haukutarajiwa uliosababishwa na vita, katika wakati ambapo toka hapo bara hilo linakabiliwa na matatizo yanayosababishwa kuanzishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi mpaka janga la corona. Kiongozi wa Umoja wa Afrika Macky Sall mwanzoni kabisa mwa wiki hii alitoa wito kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya kusaidia kutafuta namna ya kupunguza matatizo yaliyopo kuhusu upatikanaji wa bidhaa muhimu. Kiongozi huyo alitanabaisha kwamba uamuzi wa kuyaondoa mabenki ya Urusi katika mfumo wa malipo ya kimataifa SWIFT ni hatua inayoweza kusababisha matatizo makubwa katika usambazaji wa chakula barani Afrika. Bas, ni hayo tu kwa leo. Mimi naitwa Florian Utahiwa, endelea kufuatilia Jemedari TV. Asante.